Wanawake wanalalamika sana, hata baadhi wanakuja wanatushtakia, siku hizi waume wanatupiga, waume wa sasa ni pasua kichwa. Hata baadhi ya waume hudai ya kwamba kupiga kidini imeruhusu bana, hawa wanawake nini watembee mbele huko. Na kweli kupiga kidini ipo. Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira. Aya iliyo wadhih, iliyo sarih, si mansukh, ni jaiz ndani ya kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu. Mwenyezi Mungu asema, na wale ambao kwamba wanawake watakuwa na unashiz na aina ya ukorofi ukorofi na usumbufu usumbufu usiokwenda sambamba na maadili ya uke na undoa, faidhuhunna. Jambo la kwanza tumeambiwa sisi waume tuwape nasaha wake zetu. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza mume kuchukua, ikiwa mkewe anamsumbua, mkewe anamfanyia mambo ya kikorofi korofi, jambo la kwanza alwa'd, nasaha. Ikiwa nasaha itafeli, haitofanya kazi, wahjuruhunna fil madaji'i, wagureni hao katika malazi. Unamgura, na kwenye kugura ulama fuqaha wamekhtalifiana. Wako baadhi wamesema unamgura kabisa nje ya nyumba, wengine wakasema hapana, ni yale maeneo ya malazi, unamgura ima ulale chini ama uje sitting room almaarufu ulale hapo. Ikiwa kumgura imeshindikana, wadhribuhunna, wapigeni. Fanya nini? Wapigeni. Lakini adharbu, pigo ambalo ulama tafasiri wamelieleza, wanasema adharbu ghaira mubarrahin, ni pigo lisilovunja mfupa, lisilofurisha mwili. Ndio akasema mashehe zetu wa kileo kwamba mke hupigwa kwa maneno, mwingine akasema mke hupigwa kwa leso. Hawa wanawake wana huruma sana, siwaficheni. Mwanamke hata awe aweje, lakini ana huruma kumliko nani? Kumliko mwanamume. Unaona vidume vya siku hizi vikiacha hata watoto wao hawashughulikii tena, wanaobakia watoto wengine nani? Ni wake walioachwa. Hii ni dalili kwamba wanawake wana huruma hata kutuliko sisi. Bahari tamu, ila vijana wengi hawataki kuoa. Wanasema siku hizi katafunua piga ua tu, kwani nini? Kuoa hawataki vijana wengi. Lakini nawaambieni pana utamu, pana utamu. Lile tendo la ndoa lenyewe lina utamu ikiwa umeoa, na halina utamu ikiwa haujaoa. Halina utamu, usiambie.